Baada ya kumaliza mchezo dhidi ya watani, hatimaye kikosi chetu kimerejea mazoezini kama ambavyo unaona mazoezi yanaendelea, mazoezi yameendelea kuwa mazuri kabisa. Hii leo tutafanya mazoezi hapa katika uwanja wetu wa nyumbani Mo Simba Arena, lakini kesho tutafanya mazoezi ya mwisho hapa kabla ya kwenda kukutana na Namungo kwenye mchezo ambao unaofuata. Lakini pia tumepata bahati leo katika uwanja wa mazoezi tunamuona kocha magolikipa Daniel Cadena, yeye akiendelea kusimamia mazoezi kabla ya mchakato au taarifa rasmi nyingine kuja kutoka. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka hapa Mo Simba Arena, nipo na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu yetu Ahmed Ally. Yeye tutamuuliza vitu vingi na taarifa tofauti tofauti atatuambia na kisha atatueleza. Ahmed, mambo vipi?
Bana, safi kabisa.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama sana.
Ndio. Sawa, tangu tumecheza mechi mara ya mwisho dhidi ya Mtani hatujapata nafasi ya kuonana, lakini kiujumla hii leo tumeonana tena kwa mara nyingine. Wapenzi, wanachama, mashabiki wanatamani kusikia kwako kutoka hapo mpaka hivi leo tumeanza mazoezi haya kwanza. Mara baada ya kumaliza hapo tutakuja maswali mengine.
Ya, kwanza tumerejea rasmi katika uwanja wa mazoezi tangu siku ya jana Jumanne, jana Jumatatu, mara baada ya kumaliza mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kikosi kimerejea kambini jana Jumatatu, na leo tumeendelea na session ya mazoezi katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena, ikiwa ni maandalizi kabambe kuelekea mchezo wetu unaofuata wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Namungo Football Club. Mechi yetu dhidi ya Namungo itachezwa siku ya Alhamis, kwa maana ya tarehe 9 ya mwezi wa 11 katika uwanja Uhuru. Na nichukue nafasi hii kuwaalika wanasimba kuja kwa wingi katika mchezo huo, tuje tuione Simba yetu. Nafahamu bado watu mioyo yao inavuja damu, bado watu wana hasira na majonzi, bado watu wana uchungu, lakini lililo muhimu kwa hivi sasa ni kuangalia zaidi ya mbele tunayapata vipi. Wazungu wanasema kilichokwenda kimekwenda, hakiwezi kukusaidia tena. Kwa sasa tujikite zaidi kuangalia ya mbele tunayapataje. Ukiangalia tumepoteza mchezo mmoja kati ya michezo 30 ambayo tunapaswa kushinda katika ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo bado nafasi tunayo, tuendelee kupambania nafasi ambazo tunazo. Inawezekana hii inauma sana kwa sababu kwanza tumefungwa la kwanza, timu yote kubwa huwa haipendi kufungwa. Lakini la pili tumefungwa na mpinzani wetu wa karibu, yani mpinzani wetu namba 1 katika nchi ndiye ambaye ametufunga. Hilo ni pigo la pili. Lakini pigo la tatu tumefungwa idadi kubwa ya magoli. Hilo ndilo ambalo linaumiza zaidi wanasimba. Lakini hiyo imeshatokea na sio ajabu sana, na sio kwa mara ya kwanza. Hata yeye mpinzani wetu tumeshamfunga idadi hiyo ya magoli na zaidi. Lakini hata vilabu vikubwa duniani ambavyo vimekuwa ndio role model yetu sisi kama Simba Sports Club ama role model ya mpira wa dunia, wameshawahi kukutana na kadhia kama hii. Hapa ninazungumza timu kama Real Madrid na ubora wao wote Ulaya wameshawahi kufungwa na mpinzani wake wa karibu Barcelona. Barcelona wenyewe ameshawahi kukutana na kadhia kama hii. Manchester United na ukubwa wake wote ameshawahi kukutana na kadhia kama hii. Arsenal na ugiant wake wote pale England ameshawahi kukutana na shida kama hii. Juzi Ujerumani imechezwa Der Klassiker kwa maana ya mechi yao ya Borussia Dortmund pamoja na Bayern Munich. Borussia Dortmund na ukubwa wake wote amefungwa goli 4. Kwa hiyo nini hii maana yake? Kuna nyakati mara moja baada ya muda mrefu unaweza ukateleza ukajikuta unafungwa idadi kubwa ya magoli. Lakini nini unafanya? Timu kubwa huwa ina bounce back, huwa inajipanga tena baada ya pale, huwa inaamka kwa ukubwa wake, huwa inaamka kwa nguvu kubwa kwenda kutafuta matokeo katika mechi nyingine, na sio kuendelea kukaa pale chini na kulia na kusononeka. Nyumba ikiungua huwa hautafuti chanzo nini kimesababisha nyumba kuungua. Kwanza unazima moto, alafu baada hapo utaja kukaa uangalie nini kimesababisha moto kutokea. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuambia wanasimba ya kwamba tunakubali tumefungwa dhidi ya mtani wetu, tuumie tunavyoumia, lakini lazima tuamke na kusonga mbele. Ambacho kiko mbele yetu ndio muhimu zaidi kuliko ambacho tumekipoteza. Tukitumia muda kudiskasi tumepotezaje, maana Yake ni kwamba tunajiweka kwenye hatari ya kupoteza mchezo unaofuata dhidi ya Namungo ambao ni mchezo muhimu zaidi kwa upande wetu. Kwa hiyo tujiandae tunavyoweza kwenda kumkabili Namungo siku ya tarehe 9, tuchukue alama 3. Hatuko vibaya hata kidogo. Mpinzani wetu kapoteza mechi moja na sisi tumepoteza mechi moja. Kwa hiyo bado mzani umebalance hivi sasa. Sasa ni muhimu tukarejea kwa uimara zaidi kwenye mapambano ili mzani wetu usiendelee kushuka zaidi. Nafasi ya ubingwa bado upo, ndio kwanza tumecheza mechi 6 pekee, tunakwenda kucheza mechi ya 7 siku ya tarehe 9. Manake ni kwamba we still have a chance, tuamke wana Simba, twende tukapambane. Lakini ningetumia nafasi hii vile vile kuzungumza na wana Simba. Katika nyakati kama hizi yapo mambo mengi sana ambayo yanazungumzwa na maadui zetu na wapinzani wetu vile vile wanapenyeza ajenda zao humo ili mradi kutuvuruga. Wapo wanaosema viongozi hawafai, wapo wanaosema makocha hawafai, wapo wanaosema wachezaji hawafai, wapo wanaosema sijui kitu gani hakifai. Sasa tujitathmini sisi wenyewe wana Simba tu. Hawa watu wote ambao tunasema hawafai, wote tuwachukulie hatua. Simba itabaki na nani? Simba ina mchezo tarehe 9. Leo hii ukafukuza viongozi, ukafukuza wachezaji ambao tunasema hawafai, tukafukuza makocha wote, nani anakwenda kutupigania tarehe 9? Kwa hiyo tutulie, tusicheze ngoma za watu. Linapotokea tatizo, usikimbilie kutatua tatizo. Fanya kwanza tathmini, ujiridhishe wapi panavuja ili uje utatue tatizo ukiwa umejiridhisha.
Sahihi.
Kwa hiyo wana Simba, tutulie hivi sasa. Makosa yameshaonekana, mapungufu yameonekana, lakini iko namna ya kutatua zaidi ukizingatia tupo katikati ya mapambano. Ingekuwa ni mechi ya mwisho pengine ya ligi ndio ungesema sasa huyu toka, we nenda, we nenda, we nenda, lakini tumecheza siku ya Jumapili na Alhamis, yani siku tatu baadaye tuna mechi nyingine. Hata maamuzi yanapaswa kuwa maamuzi ya busara zaidi yatakayotusaidia kuchukua ushindi katika mchezo unaofuata.
Sawa, hilo nadhani umeleka vizuri na limemalizika. Tunaona hapa mazoezini hii leo mazoezi yanaongozwa na kocha magolikipa Daniel Cadena, lakini mapema leo asubuhi klabu ilitoa taarifa ya kukubaliana pande zote mbili na aliyekuwa kocha mkuu pamoja na wasaidizi wake wawili, kocha wa viungo Cornel, lakini pia na kocha msaidizi Selemi. Tuzungumzie nalo hilo kuanzia hapo asubuhi, kuna hiyo taarifa ambayo imetoka na hivi sasa mazoezi kuwa chini ya kocha wa magolikipa Daniel Cadena pamoja na Selemani Matola ambaye atajiunga na kikosi.
Yeah, taarifa rasmi kama ambavyo tumeiona kwenye vyanzo mbalimbali vya klabu ya kwamba tumefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuachana na mwalimu wetu Robertinho ambaye alikuwa nasi tangu msimu uliopita, alijiunga nasi mwezi wa 12 mwaka jana na amedumu nasi kwa kipindi hiki chote cha zaidi ya miezi 11. Amefanya kazi nzuri sana, amekuwa na rekodi nzuri sana tangu amejiunga nasi, lakini matokeo ambayo yametokea juzi yamepelekea moja kwa moja uongozi kufanya maamuzi ambayo tumefanya. Linapotokea shida lazima uangalie ni kwa namna gani unatafuta ufumbuzi ili kuelekea katika mechi ijayo. Kwa hiyo katika miongoni mwa maamuzi ambayo tumeyafanya ili kuirejesha Simba katika makali yake basi ni kuachana na mwalimu wetu Robertinho pamoja na kocha wa viungo Mnyarwanda Cornel Hategekimana ambao kwa ridhaa za pande zote mbili tumeamua kuachana nao kwa maslahi yao na kwa maslahi ya Simba Sports Club. Na kwa mantiki hiyo basi Simba itakuwa chini kwa muda ikiongozwa na aliyekuwa kocha magolikipa ndugu yetu Daniel Cadena Mhispania huyu pamoja na Selemani Matola. Selemani Matola amekuwa na Simba katika maisha yake yote na ni mkuu wa program za vijana za Simba Sports Club, lakini kwa hali ambayo inaendelea hivi sasa tumemrejesha kuja kuongoza jahazi katika mechi ambazo ziko mbele yetu. Lakini wakati huo uongozi ukiendelea na mchakato wa haraka wa kutafuta Mwalimu pamoja na mtaalamu wa viungo kuja kuendelea na majukumu yao. Lakini niwatoe hofu wana Simba. Mwalimu ambaye tumemkabidhi timu hivi sasa kwa maana ya Daniel Cadena, pamoja na kwamba ni kocha wa magolikipa, lakini ni kocha vile vile wa timu ya kawaida. Ni kocha mwenye UEFA license, yani UEFA ya juu kabisa ya mpira wa miguu. Ni kocha ambaye uwezo wake kwenye eneo hili la kufundisha timu za yani wale wachezaji wa ndani yuko imara kweli kweli. Vyeti vinamruhusu na ubora unamruhusu. Kwa hiyo hapo tuko salama kweli kweli. Lakini anakuja kusaidiwa na Matola ambaye watu wote tunafahamu ubora wake Matola. Na kama haitoshi, kwa siku za hivi karibuni amekuwa akiendelea kuongeza elimu kupitia program mbalimbali za TFF. Kwa hiyo Matola anarejea Simba Sports Club akiwa na maarifa mengine yameongezeka. Lakini kwa upande wa fitness coach, moja kati ya faida ambayo tuko nayo, ambaye anaongoza jahazi la fitness hivi sasa ni meneja wetu Michael Igendia. Michael Igendia ukitazama cheo chake ni meneja, lakini vile vile ni mtaalam wa masuala ya nutrition, lakini sifa yake namba moja ni yeye ni fitness coach, ni kocha wa viungo. Ana uwezo wa hali ya juu sana, na kwa faida tu ya Watanzania kwamba Michael Igendia ndiyo kocha wa viungo wa timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo anashikilia kwa muda eneo hilo baada ya kuondoka Cornel, lakini anashikilia sio kama saidia fundi, anashikilia akiwa kama ni mtaalam katika eneo hilo. Kwa hiyo maeneo yote ambayo watu wanakaimu kuanzia kwa Daniel Cadena ukija kwa Igendia ni wataalam sahihi katika maeneo yao ambao tunaamini wataandaa mpango madhubuti kuelekea mechi yetu dhidi ya Namungo Football Club.